Kunihudumia Bwana, kanihudumia wa kwanza Yesu, ninakuhitaji, ninakuhitaji mfalme wa mbinguni, ninahitaji unifundishe, wafundishe watoto wako Yesu, wa kike na wa kiume. Inaomba mahali pa kuwaonya ukawaonye, maana Yesu umesema kila neno lenye pumzi yako linafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Inaomba Yesu utuonye, inaomba utufinyange, ututengeneze tena kama upendavyo. Huu ni mwaka mwingine Yesu, tunahitaji kutembea na wewe, tunahitaji kutembea na sauti yako, tunahitaji kutembea na uongozi wako Bwana. Ndipo Yesu ninakualika na nguvu zako, inaalika utiisho wako, inaalika Roho Mtakatifu, ili neno utakapoenda kupita Yesu uwe umeshaganga mioyo yetu, uwe umeshaifinyanga, ili neno tukalipokee na zaidi tukalitendee kazi katika jina la Yesu. Ndipo Yesu ninakualika na jeshi lako, ninaalika utawala wako, naalika Roho Mtakatifu. Tangu sasa Yesu tuatamie katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Karibisha watazamaji wote duniani kwa mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Nakaribisha watazamaji wote na watendakazi wote mlioko katika jiji la Yerusalemu. Karibuni katika jina la Yesu tujifunze maneno ya Yesu. Namalizia kichwa cha somo ambalo tulifundisha wakati mwaka unaisha, kwa sababu nitapokea sadaka baada ya hapo zile za watu ambazo ni za agano la kutawala na kumiliki watu wawe hai mpaka mwisho. Amina. Kwa hiyo kichwa cha somo kilikuwa kinasema Yesu atafungua mipaka yote iliyofungwa. Na somo la kwanza ambalo litasomwa litakuwa kwenye kitabu cha Zakaria mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili. Chap.
Mlango wa pili mstari wa kwanza na ule wa pili. Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kisha nikainua macho yangu nikaona, na tazama,
Kisha nikainua macho yangu, akaona kwa macho ya damu na nyama,
mtu mwenye kamba ya kupima
ameonekana mtu mwenye futi kamba ameishika kwenye mkono.
mkononi mwake. Ndipo nikasema,
Alafu ukasema,
na unakwenda wapi?
wewe mtu unakwenda wapi?
Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu,
Akaniambia, amekuja hapa Yerusalemu kuipima,
nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo.
nione upana wa Yerusalemu, nione na urefu wake ulivyo.
Amen.
Amen. Samueli wa pili mlango wa 8. Chao.
Kwa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Ninasoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa 2. Akapiga Moabu,
Akawapiga Wamoabu,
akawapima kwa kamba hali wamelazwa chini.
akawapima kwa kamba hali wamelazwa hapo chini.
Akapima kamba mbili za kuwaua
Akapima kamba mbili wafe,
na kamba moja nzima ya kuhifadhi uhai.
bado akawapimia kamba moja tu ndio wawe hai.
Wamoabu wakawa watumwa wa Daudi,
Wamoabu wakawa watumwa wa Daudi. Ishia hapo.
wakaleta zawadi.
Wakaleta kila kitu kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha mipaka iliyofungwa. Kuna mpaka hatuwezi kuingiliana na wale. Bwana Yesu atusaidie. Angalia, kwa hiyo mpaka hapa, huu mpaka unatuzuia sisi kuvuka hapa kwenda ng'ambo ya pili. Tumeelewa wapendwa? Hata wale ambao hamtaki, si mnaona kuna mpaka, lakini unawazuia wale kuja ng'ambo hii. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Wamoabu wakapimwa kamba mbili za kuwa hai. Wamelazwa wapi? Unapowekewa mpaka na adui, kitu cha kwanza anakuweka chini ya miguu yake. Kwa hiyo akawapima mbili za kuishi na kamba moja ya kufa. Nataka nikuulize, kati ya maisha yaliyopimwa ya kuishi na ya kufa, yepi yalikuwa ya muda mrefu? Kufa. Amina. Tuchukue kamba moja ni miaka 30, si ndio? Kamba mbili zinakuwa miaka mingapi? Kamba tatu tuseme ndio umeandikiwa. Kwa hiyo anapopima kamba moja ya kuwa hai ni miaka mingapi unatakiwa uishi? Jamani, mbona wengine mnakuwa kama ampo hapa? Miaka mingapi mnatakiwa muishi? 30. Miaka iliyoandikwa ya kufa ni mingapi? 60. Chukua ndio mtoto wako ameingia ametoka msingi akaenda sekondari, anamaliza chuo, anataka kuingia kazi, miaka 30 imekwisha. Maana yake anatakiwa afanye nini? Tusipopata ufunuo tutaisha. Twende kwenye ufunuo, alafu kuna mahali nataka niingie. Ufunuo wa Yohana. Nataka nikimbize kidogo. Mlango wa 11.
Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Ufunuo 11 mstari wa kwanza. Nikapewa mwanzi kama fimbo,
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
na mmoja akaniambia,
Mtu mmoja akaniambia,
inuka ukalipime hekalu la Mungu
nenda kalipime hekalu la Bwana Yesu Mungu wetu.
na madhabahu
Pima na madhabahu.
na hao wasujuduo humo,
Pima na hiyo mijitu inayoabudu hapo. Si useme kwanza amina. Lakini huyo ni adui baba. Kwani umemaliza yote?
na behewa iliyo nje ya hekalu,
Farisayo unapenda kukaa. Tuko na
na behewa iliyo nje ya hekalu
ukimaliza walioko huku ndani wana ndugu huko nje, pima na ndugu zao.
uiache nje, wala usiipime,
Hao walioko nje achana nao, usiwapime, tunataka walioko ndani.
kwa maana mataifa wamepewa hiyo,
Kwa sababu mataifa wamepewa kukaa nje hapo,
nao wataukanyaga mji mtakatifu,
na wao watakanyaga mji mtakatifu.
wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42.
Na watakanyaga mji mtakatifu miezi 42. Weka. Amina. Atafungua mipaka na mpaka mmoja wako ni wa kwako. Yote iliyofungwa katika jina la Yesu Kristo. Angalia alichosema. Akaonekana mtu ana kitu kama mwanzi. Akaulizwa unaenda wapi? Akasema naenda Yerusalemu au kwenye hekalu la Bwana. Akasema nikifika, kitu cha kwanza naipima Yerusalemu. Mbili, napima hiyo madhabahu. Tatu, napima wanaoabudu. Alafu walioko huko nje, hao walioko huko nje wamepewa tu kuja hapa kukanyaga, miezi yao ni 40 na ngapi? Baada ya hapo chao kitaisha. Sasa kwa sababu sio kitu nimebeba hicho, wacha nikuonyeshe kitu. Shetani akitaka kufungia watu wasitoke mahali, nitakuja nifunguke kidogo. Kitu cha kwanza anapima madhabahu ina uwezo gani wa kufungua watu. Mbili, anashuka kwa nyie mliookoka, anawapima, anawekea nini. Akimaliza kuwapima, anapima kamba moja ya kuishi, anapima kamba mbili za kufa. Sasa kifo sio damu na nyama tu, pamoja na maisha mazima. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa unisikilize kidogo. Nilisema watu wamewekewa mipaka. Na hapo nikasema wamewekewa mipaka. Moja, mpaka mmoja wapo ni wa kupokea kwa wale ambao mkuwepo. Mpaka wa kufanya hivi. Si tunapokea hivi jamani? Sasa angalia wakati umefanya hivi. Alafu ikute anayekupa yuko ng'ambo hii. Umeona eh? Yuko ng'ambo hii. Kwa hiyo unaponyoosha mikono hivi, huwezi kupokea maana hapa kuna mpaka. Sijui naeleweka mlioko upande huu. Sasa mpaka wa kupokea, wana sitakesha hapa. Shetani au adui anadili na muda na kiwango. Manake kama ulitakiwa upokee mwaka jana, anakupotezea kwenye muda, alafu anahakikisha ule muda wa kupokea umepita. Nimeeleweka? Sitakaa sana, nilifundisha kwenye sehemu. Lakini pili ni kiwango, anahakikisha unapokea 20. Kwa hiyo kiwango unachopokea hakitoshi. Kwa hiyo kila siku unakuwa mhitaji kwa sababu una mpaka. Yesu atakuja na neno, atakata vipande vipande, na huo mpaka utaondoka na watu wake watapokea. Mpaka namba 2, nakimbiza sana, ni kwa faida tu ya wale ambao wakuwepo, na wala sitatoa hata na nani. Wa pili ni mipaka ya ufahamu wa rohoni. Nilielezea sana. Hapa watu wanafungwa wasiokoke. Na mkifungwa, sitasoma kabisa huko kwa sababu nilishasoma. Na hata wakiokoka wanafungwa wasimwabudu Yesu katika roho na kweli. Biblia inasema Mungu ni roho, nao muabudu imepasa wamwabudu katika roho na tena. Baba watafuta watu kama, sio kwamba hawapo. Maanake unapofungwa mipaka ya ufahamu wa rohoni, hata kama kesho kuna mauti huwezi kujua. Maana hauko rohoni. Ndio maana watu wameamka wamekufa kesho yake na hana taarifa yote. Ni vizuri mipaka ya ulimwengu wa roho unapokuja kwa Yesu ukatafuta kukutana na Yesu, ili Yesu yeye mwenyewe aseme na wewe utoke mahali ulipo.
Kinachosababisha ulokole unatukanwa ni kwa sababu waliokuja kwa Yesu hawafanikiwi, maana hawana roho ya ufahamu na ufunuo na hekima ya kuwavusha kwenye mambo magumu. Bwana Yesu atusaidie. Mipaka ya mwilini, utamuuliza ambaye alihudhuria semina. Mipaka ya mwilini ni hivi, una ndugu yako amesoma sana, baadaye akarukwa na akili, ameshawekewa mipaka asifanyie ile kazi hiyo taaluma. Umeelewa? Gusa, msukume mtu mwambie rudi mwenyewe, sukumia huko, mwambie rudi mwenyewe. Kurukwa na akili au kupata ajali, unavunjika viungo vyote, mwili wako hauwezi tena kufanya kazi, si ndio? Umewekewa mipaka usiweze kupambana kwenye maisha, maana si mlemavu, unakatwa miguu yote huku. Sijui mnanielewa, napendelea watu kwa ajili ya huu mpaka. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unapopata au unapewa sumu, kwa hiyo tumbo lako linakuwa likutesa, huwezi fanya kazi ngumu. Kesho yake unaitwa Afgem kufanya kazi au Geita Gold Mine au unaitwa ofisi ya waziri mkuu, lakini kutokana na tumbo unatembea kwa kuinama, unaambia huyo arudi nyumbani. Kwa hiyo huo ni mpaka umewekwa kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mipaka ya mwilini ni pamoja na kufa. Unauawa kabla hujatimiza ndoto zako. Maana yake umewekewa mpaka usifikie nini? Maono yako. Umenielewa? Ndio maana tunasema watu waokoke. Bwana Yesu atusaidie. Sitasoma. Mwisho ilikuwa mipaka ya mazingira. Hii nilitoa mfano sana. Shetani anaweza akakufungia hapa hapa. Ukazaliwa hapa, ukasoma hapa, ukaishi hapa, ukaolewa hapa. Anakufungia mipaka au ukafanya biashara hapa hapa. Usitoke, maana ukitoka utaona fursa. Kazi ndio maana inatakiwa upate kazi, nyie mafundi Simiyu, upate Mtwara, upate wapi. Na sisi wengine tupate kila sehemu. Maana nitakapoenda Singida nitaona fursa. Bwana Yesu atusaidie. Ninaomba usome Mithali 8:29.
Soma kitabu cha Mithali mlango wa 8 mstari wa 29.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Alipoipa bahari mpaka wake,
Alipoiwekea bahari mipaka yake,
kwamba maji yake yasiasi amri yake.
kwamba maji yake yasiasi amri yake,
Alipoiagiza misingi ya nchi.
akaiagiza na misingi ya nchi.
Mstari wa 30.
Ishia hapo. Mithali 13:20. Amen.
Enenda pamoja na wenye hekima,
Nenda pamoja na watu wenye hekima,
nawe utakuwa na hekima,
na wewe utakuwa na hekima.
bali rafiki wa wapumbavu
Bali rafiki wa mtu mpumbavu ataumia.
ataumia.
Ishia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naongelea nini? Namna ya kufikiri. Namna tu ya kufikiri, mipaka ya kufikiri. Watu wengi sana sana wanaamini, yani kwa sababu hawajichanganyi na watu wengine. Unajua, tunapokuja tunakutana hivi, kuna kitu unajifunza kwako, kuna kitu unajifunza kwako. Maanake ukikaa na wasomi unafanana nao, ukikaa na mapadri hata vaa yao hata onge yao unafanana nao, si ni ukweli? Ile hekima ndio maana haturuhusu wavuta bangi ukae nao, maana sekunde utakuta umefanana nao. Umenielewa? Muulize mwenzako unavuta bangi, mguse kabisa, unavuta bangi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Biblia inasema nenda pamoja na wenye hekima, nao utapata nini? Watakuambukiza namna wanavyofikiri, na wewe utafikiri tofauti. Bwana Yesu atusaidie. Watafikiri, maana wale wenye hekima wana kitu cha ziada utapata. Lakini kwa sababu kuna watu kwenye maisha yako umewawekea mpaka, huyu wa dini fulani, huyu wa nani fulani, huyu sio wa saizi yangu. Hiyo imegharimu watu. Ni kweli kwamba siruhusiwi kujichanganya na watu wasiookoka, lakini ni kweli kwamba mahali ambako nafanya kazi kuna watu waliookoka na wasio. Lazima nijue jinsi ya kwenda nao, na niliambiwa niende na wenye hekima, sio watu wapumbavu. Maana yake hajaokoka lakini ana hekima. Lazima ukikaa naye karibu kuna kitu Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtamalizia na kitabu fulani kiko hapo. Nitakuwa nimeondoka hapo. Yeremia 1 umepata? Tayari 11 12. Soma chapa. Muda sio rafiki.
Amina. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 12.
Amen.
Tena neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likamjia kusema, Yeremia, unaona nini?
Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, ili nilitimize,
Ndipo Bwana Yesu akaniambia, umeona vyema, maana naliangalia neno langu
maana naliangalia neno langu ili nilitimize.
ili nilitimize.
Amen.
Sema amina. Kukosa maono. Mtu yeyote uliyeko hapa ambaye huna maono ya mwaka huu, maana yake umeweka mipaka ya kufanikiwa. Wewe unasema maono mpaka nipate pesa. Pesa sio maono. Pesa zinakuja kutimiza maono yaliyoko ndani ya mtu. Mtu yeyote ambaye huna maono hapa, wewe umeshaweka mpaka. Mwaka mzima umeanza, ni kwamba unakula ugali unalala, unakula dagaa unalala. Wewe una maono gani? Kama sisi kama taasisi, mbingu imeniambia waambie watu mpaka mwezi wa 4 waandike mambo matatu ambayo nitawatendea. Tumeshaandika, tumeleta. Wewe binafsi, Yesu anauliza unaona nini? Maana analiangalia neno lake alitimize. Na mimi nataka nikuulize, kama wewe sio mwenye mpaka, tena wewe ni mchawi, ni kwamba ungo wako umeibiwa, ungekuwa unaruka kama wachawi wengine. Ndio maana unakaa tu kwenye kiti, lakini huna maono, umekaa kama mzigo. Nyochocha, umeokoka wapi? Waliookoka wana maono. Lazima wajue wanaenda wapi. Lazima wawe na maono. Nani alikwambia ukiokoka uje uwe fukara? Hatutaki mafukara hapa. Tunataka watu wenye Yesu lakini mabilionea. Lazima uwe na maono. Maono sio pesa. Wacha kuangalia background yako. Oh, unajua hata fulani alijaribu, sio yeye. Ha, unajua nimeshaombewa sana. Hilo wewe acha kulinganisha aina za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Badilika ndani. Haya yaliyopita, sikiliza, ya jana ilikuwa historia. Leo kuna maono, kesho kuna miujiza. Lazima watu wawe na maono. Achana na mambo yaliyopita. Unaangalia historia za huko nyuma zitakusaidia nini? Unajua niliwahi kuiba pombe sikulipa. Hiyo ni historia. Tunataka maono ya kesho. Tunataka maono. Tunataka maono. Mtu yote uliyeko hapa lazima uwe na maono. Nione kwamba mwaka huu umejipanga, unajenga jumba, unanunua gari, unafanya hiki. Unajua vijana hamuoi na kuolewa kwa sababu hamweki maono. Weka jinsi, sikiliza dada, weka jinsi utakavyoshuka hapa madhabahuni wakati nimenunua suti na cheni kubwa, alafu unaimba switi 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 haikuwa rai. Lazima uwe na maono haya ndani yako ndio yatimie. Shida unakaa kiboya boya. Unaangalia kutuzunguka, usiangalie, weka maono hayo, Yesu atakuja kutimiza. Mwingine anaangalia aina ya biashara. Ukishaangalia unachofanya, huwezi kwenda mahali. Lazima umwangalie Yesu alianzisha. Lazima umwangalie Yesu alianzisha. Tikisa mtu mwambie maono, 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 maono. Falofa. Lazima uwe na maono, unaelekea wapi? Lazima uwe na maono. Haijalishi watu wanasema nini. Ah, Yesu analo neno la kukuvusha. Yesu analo neno. Ana huo mpaka. Kutokuwa na maono ni mpaka. Mara nyingine mfano baba hana maono. Yaani watoto wanashindwa tu kukuuliza baba unakufa lini? Kweli nakwambia, maana baba hana maono. Wakimwangalia baba wala ni shuka anavuta analala mpaka saa 6 amelala. Wanauliza Bwana Yesu eh. Wanauliza dada, sijui tumuulize baba atakufa lini? Ili upishe maono. Eh? Lazima uwe na maono. Sio sikilize. Unasema sina kazi. Acha upumbavu. Kuwa na maono utafanya nini? Yesu akupe hiyo kazi. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ishi kisanduku, ni ile ngulidanga. Kaa hivyo uone kama utatoboa, utafia hapo. Mtumishi ataongea na wewe. Mwambie kabisa. Samueli wa kwanza mlango wa 9. 26 27 mstari.
Nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Ninasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26 hadi wa 27.
Amen.
Amina.
Nao wakaamka alfajiri, kisha ikawa kulipopambazuka, Samueli akamwita Sauli darini akisema, inuka, nikupeleke kwenu.
Na wao wakaamka alfajiri, kukapambazuka. Samueli akamwita Sauli darini, akasema, inuka, nataka nikupeleke kwenu.
Basi Sauli akainuka, nao wakatoka wote wawili, yeye na Samueli.
Sauli akainuka, na wao wote wawili wakatoka, yeye na Samueli.
Hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli,
Walipofika mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli,
mwambie mtumishi atangulie.
mwambie huyu kijana wenu wa kazi atangulia hatua.
Naye akatangulia.
Naye akatangulia.
Bali wewe simama hapa sasa,
Lakini wewe simama hapa sasa, nataka nikwambie neno la Yesu.
ili nikuambie neno la Mungu. Amen.
Si useme amina.
Amen.
Mchana wa leo nina neno la kukuambia. Yesu anasema mipaka itaondoka. Yesu anasema mipaka itaondoka. Sikiliza. Sikiliza. Sauli, Samueli, mjakazi au mfanyakazi. Si useme amina. Sikiliza ili unielewe kidogo tu. Kuna watu wa kwanza wanaoweka mipaka kwenye maisha ya watu, marafiki. Kuna rafiki ya kwako, wa kwako, lakini na yeye ana rafiki ambaye sio rafiki yako. Kwa hiyo lile jambo nilikushirikisha, ulimshirikisha rafiki yako ambaye si rafiki yangu, akaenda akanifunga. Na watu hawajanielewa, maana hata hivyo ni rafiki amekufunga. Kuna rafiki unaweza ukawa naye ukamweleza jambo lako la maendeleo, naye akamweleza rafiki yake ambaye sio rafiki yako, yule naye akamweleza mganga wa kienyeji, kala kudu mpaka ukufanikiwa ukaishia. Sijui huku mmenielewa? Bwana Yesu atusaidie. Mmenielewa wapendwa, katika jina la Yesu? Marafiki wengi sana wamekuwa sababu ya watu wasitoke mahali waliko. Wamekuwa mipaka ya maendeleo yao. Naweza ukawa na rafiki lakini hana tofauti na Lutu. Lutu anatembea na Ibrahimu, lakini yeye ndiye anapiga wachungaji wa Ibrahimu. Nasema kila Lutu kwenye maisha yako, kila Lutu ataondoka, ataondoka. Ili Sauli awe mtu mwingine, anaambiwa mwambie huyu kijana mfanyakazi aondoke. Kwa nini anatenganishwa naye? Sikilizeni. Wazazi wanaweza wakampenda mtoto, wakawa mpaka wake, wanampenda mpaka inapitiliza. Hawako tayari aende hata Kenya, hawako tayari atoke mkoa huu. Wanasema hapana, huko ni wanaloga sana Sumbawanga, watakufunga. Wazazi wanaweza wakawa mpaka. Mimi wakati naoa nilikuwa na kitanda kimoja na godoro moja, sikuwa na stuli. Na harusi nilifungia hapa Njiro hapa ndani ya nane, ugali ulikuwepo. For the first, mtu wa kwanza harusi yake kuwa na ugali ni mimi. Nakwambia sasa, hata kama ukuhudhuria, ulitaka uhudhurie, ulikuwa umechangia. Sikiliza nikwambie, kulikuwa ulipikwa na Waganda. Nikiangalia, wangeangalia background ya maisha yangu, huyu wife sasa hivi angeolewa na mtu wa kusukuma mkokoteni, angeacha hii gari hapa nje. Lakini wazazi wake hawakuangalia kitanda nilichokuwa nacho. Sasa wazazi wake si walipiga bingo. Hata usiposema amina. Kuna kijana mmoja alikuwa anapita hapo kwao, ana miguu inagongana. Alikuwa anapeleka maziwa, ana hela hela. Sasa hivi anasukuma mkokoteni. Bora mlilikubali. Tuendelee. Elia angemng'ang'ania Elisha, Elisha asingepata upako mara mbili. Kuna watumishi wako hapa, na ndio maana sinyimi mtu yote. Ndio maana hata wanaotoka nawaambia Yesu awatangulie, labda huduma imeisha muda wapi hapa. Lazima mchungaji ukipewa kulea watu, wako watu watakaochipua wenye huduma, tena inawezekana kubwa kuliko za kwako. Usiwazuilie hapa, waache maono yao yatimie. Nasema na wachungaji mpo huku ndani, nasema na nyie wachungaji. Watumishi tunaweza tukawa sababu ya watu tukakuwekea mpaka. Kwa vile tu nimeona wewe ni wa kimataifa na kuzuia. Sikiliza, wakati naanza huduma nilikuwa nasafiri na ndege. Napanda ndege mara tatu. Natoka Kia nashuka Dar es Salaam. Napanda Dar es Salaam naenda kutua Songwe. Hivi unanielewa? Natoka Songwe naruka zangu naenda zangu Zenji. Lakini kwa ajili ya mtu nisiyemtaja. Aliniambia hivi, wewe mimi ndio unaniachia hapa mwenyewe unazunguka zunguka, utatoka hapa. Ndege.
Tulikuwa tunaongea na wife. Nikamwambia tuombe nirudie hizo safari. Huduma zangu ndio maana hata na wewe unaniletea nyinyi. Nakwambia tunyooke unaletea. Sikiliza, nimemuomba Yesu hata ukikataa kukaa vizuri, lazima nipasue anga. Kwa sababu tutawekeana mipaka. Yaani nyie mnaweza kuniwekea mipaka nisiende kwingine. Kazini kwako kuna watu wanafiki. Wao ndio wanasababisha usipande. Kila unachofanya wamepeleka. Kila wakiona barua wako tayari hata upandishwe ichomolewe. Kila unatakiwa upande wanaita ndugu yao anapanda kwa ajili yako. Wanaweka mipaka. Leo Yesu ataondoa moja moja. Leo Yesu ataondoa moja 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 moja. Unaweza ukawekewa mipaka na watu ya kufanikiwa. Utoki hapo. Tangu nilipokuja hiyo ofisi nilikukutaga ni mfagizi. Watu wamekuja nyuma yako ni wafagizi wamepanda. Kwa nini wapandishwagi? Hivi umenielewa? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hata mume na mke. Kwani wamama wangapi na wababa mmekubaliana tukachukua hela kwenye kikoba? Tunafanya nini? Tunapeleka mtoto shule. Mnaenda mnaisaini taka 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 taka. Imaliza baba anapokea zile 920,000. Anakuambia halo, halo narudi. Akirudi ana 80,000. Zingine hajakwamisha maendeleo hapo nyumbani. Huyo sio shetani mwenye mpaka unaong'aa pale kwenu. Badala ya kuwa maono wanasema haya maono yameletwa na mke. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Tikisa mtu mmoja mwambie lazima uwe na maono, lazima uwe na maono. Tikisa, tikisa, tikisa. Kuna mipaka ita ichomoe. Neno la Yesu ni upanga. Unaokata kuwili unakata huku na huku. Kila mtu mwenye mipaka hapa itaondoka leo. Nasema itaondoka. Nasema itaondoka. Lazima tuchukue maneno ya Yesu hapa bwana. Lazima iondoke. Hatuwezi. Lazima waondoke. Hawawezi wakaendelea kuwekea watu mipaka. Wamezoea leo tunawakatia moja moja chini. Tunawakatia chini, tunawakatia chini. Huyo kamata huyo. Mipaka, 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 mipaka. Mipaka leo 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 wanakuachia. Kila kitu kinaachiwa. Mipaka itakatika, itakatika. Hiyo mipaka, mipaka, mipaka. Mipaka inakatwa leo. Yes. Alifunga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Leo utafunguka. Mipaka itafunguka. Watu waliozuiliwa wasiende mbele. Yesu atawafungua. Mipaka inaondoka. Walioandikiwa kuishi wataishi. Hata kama wengine wameandikiwa wafe, wengine wameandikiwa muwe maskini, wengine wakaandikiwa ufukara, mipaka itaondoka. Waliopigwa na magonjwa yataondoka, waliofungwa hatua zao zitaondoka, waliofungiwa chini wataondoka. Leo zina matumbo ya watu yatafunguliwa. Kuikia amekufa. Haijalishi yuko hai, haijalishi walipasua na chungu, haijalishi ni laana, haijalishi mganga alipewa. Yesu anaondoa mipaka saba. Mipaka saba. Mipaka saba. Mipaka saba. Mipaka saba. Yesu ataiondoa kwenye maisha yako. Yesu ataiondoa mipaka saba. Yesu anajiondoa. Yesu anajiondoa. Si unajua mpaka ulioko mbele yako. Ukiwa umeshikana hivyo anza kuukata. Sema na ukatia chini. Usimwachie. Na mimi nakata mpaka baada ya mpaka. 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 Yesu anakata mipaka. Mipaka yenu yote inakatwa. Yesu anakata mipaka. Yesu anakata mipaka yenu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Hii mipaka, hii mipaka, hii mipaka, mipaka ya mauti haitakuwepo tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Angalia, kwa jina la Yesu mpaka wangu umefunguliwa. Kwa damu ya Yesu mpaka wangu umefunguliwa. Mipaka yako imefunguliwa. Kuanzia sasa mipaka yako imefunguliwa. Yangu imefunguliwa, ya kwenye afya, ya kwenye maisha yangu. Sema mipaka yangu imefunguliwa. Lazima mipaka ya watu ifunguliwe. Mtu aseme mipaka yake imefunguliwa. Kila mtu, kila mtu, kila mtu. Sema mipaka yako imefunguliwa. Hiyo mipaka ambayo adui alikuwa ameifunga imefunguliwa. Hiyo mipaka kuanzia asubuhi ulikuwa hujapita hapo.